Marhaba mama, hujambo?
Sijambo baba, za kwako?
Nzuri za nyumbani huko?
Salama tu.
Ndio, ndio. Binti unatoka wapi huko?
Ngoja nimeagiza senti, sasa hivi naelekea nyumbani.
Ndio. Ah, binti. Mpaka sasa hizo hujaolewa tu.
Hey.
Mwana nikafikiri labda ushachukuliwa bado.
Baba, kuhusu kuolewa mimi nitaolewa tu. Nikishapata mwanamume wa kunioa mimi naolewa.
Utapata tu. Utapata tu mama. Usha.
Ah, baba, ngoja mimi nikuache.
Aya, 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 aya. Ah, huyu mama kishaiva huyo, astahili kuwa mka mwanangu huyo. Nitafanya mpango ili nifanikishe malengo yangu. Wewe mwanangu wewe. Wewe mwanangu. Mwanangu. Wewe. Umelala?
Baba.
Amka.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za hapa.
Ah, nzuri tu.
Umelala? Umechoka?
Ah, hamna, kupumzika tu.
Ndio. Sasa mwanangu, nimekuja na swala moja hapa.
Ndio baba.
Kwa sababu mwanangu umekuwa,
Ndio.
nataka uoe kwa sababu umekuwa mwanangu.
Ndio, swala la kuoa baba, mimi niko tayari.
Uko tayari? Basi nishapata mama mzuri mwenye maadili, familia nzuri yenye maadili.
Umeshapata? Ah, lakini baba, mimi na mtu wangu tayari ambaye nishapeana naye ahadi ya kuoana. Ina maana kwa kuwa umeshaniruhusu tayari, ina maana nimfuate nilete hapa nyumbani.
Hapana, sio kawaida hivyo. Hiyo masuala ya kuniambia mtu wako haikubaliki. Utakuwa umegeuka, utakuwa umekiuka maadili yetu tunavyofanya sisi.
Maadili gani baba?
Sisi mimi mwenyewe nilioa kwa kuchaguliwa na wazazi.
Ah, mambo ya kizamani baba hayo sasa. Mimi nimeshakubali kuoa, niko tayari na mtu wa kuoa tayari yupo. Yaani nimeshamwandaa, nilikuwa nimesubiri tu ruhusa yako. Kwa kuwa umeshaniruhusu, mtu wa kumuoa tayari yupo. Mimi nimlete tu nyumbani basi.
Utakuwa basi huyu mtu wako mimi simtambui huyu. Sawa?
Ah.
Utaoa kufuata kama nilivyooa mimi, mama yako ninaye hapa. Nilichaguliwa na wazazi. Mpaka sasa hivi ninaye kwa sababu tulichaguliwa kulingana na maadili ya familia. Mimi ndiye ninayetoa mahari. Sawa? Mimi ndiye ninayotoa mahali. Kwa hiyo yule mama ambaye unayemsema mimi simtaki kabisa. Sawa? Sitaki maneno. Nitamchukua tu pamoja na kuondoka kwako wewe. Yaani siku hizi wanakosa maadili kweli.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu?
Esi, hodi hapo. Hodi hodi wenyewe.
Karibu mzee.
Hodi hodi.
Karibu sana.
Ndiyo ndio.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Habari za nyumbani mzee?
Ese nzuri.
Salama kabisa.
Safi kabisa.
Salama za siku.
Nzuri za siku.
Hatuonani?
Majukumu.
Hatuonani mzee.
Majukumu ndugu yangu.
Karibu mzee.
Asante sana.
Karibu mzee.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Za hapa.
Aise nzuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana mchungaji. Upo unaangalia Biblia hapo.
Nilikuwa najaribu kuandaandaa neno hapa kwa sababu si leo unajua ni siku yenyewe.
Ndio. Sawa sawa. Usipojiandaa lazima utaenda kukoma labda kwa hubiri waumini. Lazima upitie pitie.
Lazima ujiandae.
Sawa kabisa.
Mzee karibu.
Asante sana. Sasa mchungaji, mimi nimekuja hapa kwako.
Ndio. Sawa.
Ilikuwa kama siku ya Ijumaa.
Ijumaa hii iliyopita hii.
Nilikuwa natoka sokoni huko.
Sawa.
Nikakutana dada yako sehemu fulani.
Dada yangu huyu naikaa naye hapa?
Unaikayana hapo, yani
Sawa.
mama yuko tayari kuolewa. Yani ikaonekana yuko kishaiva kabisa. Sasa nikaona bwana, kwa sababu mimi na wewe tunajuana, tunafahamiana
Ndio.
kitabia na kila jambo. Sasa nikaona kwamba mwanangu awe shemeji yako.
Awe shemeji yangu maana yake amoe.
Amoe yeye. Amoe.
Sawa.
Ndio.
Kwa hilo mzee, mimi siwezi kulitilia ugumu kwa sababu ni jambo limekuwepo enzi na enzi.
Ndio. Na enzi.
Na kama wachungaji tunasoma hata kwenye Biblia humu, hilo jambo lipo toka kwa kina Adamu na Eva.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi siwezi kulizuia hilo swala, lakini sasa naamini kabisa ujio wako wewe umekuja hapa, umechakata huko nyumbani vizuri, ndio ukaamua kuja.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ukweli mimi dadangu hapa naishi naye, namtambua toka utotoni, wewe mwenyewe unajua nimeachiwa akiwa mdogo. Kwa hiyo mzee, mimi siwezi kutoa maamuzi au jibu tu la moja kwa moja kwamba nimekubali.
Ndio.
Kikubwa zaidi labda nilichokuwa na kuomba mimi nijaribu na mimi kukaa na kuchakata na ndugu zangu.
Na familia.
Kwa sababu najua kabisa mpaka ufike wewe hapa umekaa nyumbani na ndugu zako, mtoto wako umekaa naye, basi na mimi niachie muda tufanye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo juma ngapi leo?
Leo ni Jumapili.
Leo Jumapili.
Ndio.
Nikuhakikishie Ijumaa mambo yote yatakuwa yamekaa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo njoo Ijumaa, jibu lako nitakuta nimeliandaa vizuri.
Sawa sawa.
Kama watakubali, watakataa, kwa sababu yote majibu, kwa sababu hata yule binti bado hatujamuuliza.
Sawa sawa.
Tunaweza tukakubaliana sisi, lakini kumbe yule binti akawa hajafi.
Hayuko tayari.
Kwa hiyo
Basi ndugu yangu, nakuomba tulifanyie kazi, ukae na familia zenu, ila ninashukuru endapo kama mtaniruhusu masuala yangu.
haina shida mzee, haina shida kabisa.
Ndio. Sasa mimi nigeuze na leo umekucha majukumu.
Mzee sawa, karibu.
Kule nyumbani kuna majukumu tena, naenda kabadilika. Ili jukumu la kwanza nimelimaliza. Ya leo unakokwenda tena na majukumu.
Na majukumu ndio anafanya tuishi. Maana pasipo majukumu hawezi kaishi mzee.
Bila na ni kweli. Basi mimi wao waandae.
Mzee wanaandaa huko nyuma.
Muda wa kula ni sawa.
Sawa.
Lakini kama nilivyokuambia nina majukumu.
Sawa. Sawa mzee, haina shida.
Haya. Haya, ngoja mimi niende.
Mzee karibu sana. Haya, haina shida.
Haya. Asante sana.
Karibu sana mzee. Haina shida.
Haya.
Hey, wazee wengine bana. Haya ndo majaribu. Tunajua sisi wachungaji tunakutana majaribu ya aina mbalimbali. Hapa ndo anakuja mjomba.
Kaka.
Na ninavyomjua.
Kaka. Mbona unaongea peke yako?
Haya, subiri nione mjomba atasemaje.
Kaka.
Nishakwambia ukinikuta na kazi hapa ya kuangalia neno, nishakwambia usi unanisemesha.
Sasa kaka, mimi sinataka tu nikuulize kitu kidogo.
Unasubiria sasa kwa sababu hapa mimi niko kazini. Kuandaa neno jua ni kazi, watu uende kuhubiri kwa watu wakuelewe ni kazi.
Basi sasa nisamehe.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi nimetoka hapo nimekutana na yule mzee. Alikuwa amekuja kufuata nini hapa kwetu?
Mzee gani?
Si mzee John yule?
Kwa hiyo unataka ujue kila kitu tunachozungumza. Mambo ya wakubwa nishakwambia muda mwingine unayaacha tu yanakuwa ya wakubwa. Kwa hiyo unataka ufahamu kila kitu.
Basi na mimi natakiwa kujua.
Ukishajua,
Basi tu nakuwa nimeelewa. Maana mimi na yeye tunaishi hapa.
alafu wewe dada, nishakwambia usi unafuatilia mambo ya wakubwa. Mbona kana kama una matatizo wewe?
Unajua mimi ni mdogo wako na tunaishi wawili tu.
Shida ni kwamba ninachozungumzia mimi hautaki kutambua mambo mengine. Wewe unataka ujue kila.
Kwa nini kaka unanificha? Niambie ukweli. Ukipata tatizo je, mimi nitaishi na nani?
Lione, umechukia na kuchukia iko hivi. Yule mzee bana amekuja hapa anasema hivi. Unamjua yule mtoto wake Juma?
Nafahamu.
Anadai kwamba eti uwe mkamwana wake. Yaani uolewe na yule kijana. Sijui unalichukuliaje.
Ameshafika.
Usigune, si umeuliza?
Nimeuliza baba, nimeuliza kaka kwa sababu maana nilijua tu. Ijumaa kule nilikutana naye. Akaanza kuniuliza, "Oh, naona binti umekuwa unastahili kuolewa." Sasa mzee kama yule ananiambia mimi niolewe, anamaanisha nini? Ah, kasema basi tu mambo mengine namwachia Mungu. Nikawa nimeondoka.
Alafu sasa mwenzio halijaishia hapo. Amekuja sasa. Manake ilikuwa bado dukuduku analo la.
Sasa wewe kaka alivyokuambia hivyo umechukuliaje lile swala?
Mimi nikaona mimi nilivyonieleza sikutoa jibu kwa sababu mwenye kumaliza show ni wewe. Mimi nitatoaje jibu? Kwani naenda kuolewa mimi? Sasa dada, mimi sikutaka uolewe.
Yaani kama ungekuwepo kwenye moyo wangu. Mimi mwenyewe sitaki kabisa kwa yule mzee. Siwezi.
Na hicho ndo nakupendea sasa. Kwa sababu utakapoolewa kazi nyingi hapa zitanizidi. Wewe mwenyewe unajua kazi nyingi unanisaidia kuchota maji. Taanza kujitwisha ndoo kichwani.
Hapana kakangu, afu isitoshe yule mzee mazingira yake pale nyumbani maskini skini tu mimi hata sitaki.
Kwani kinachokuoa ni mazingira?
Wewe mazingira hapa nyumbani ukaishi tena kwa yule mzee? Hamna, kwa kweli siwezi.
Umaskini na kuona vinaambatanaje?
Mimi sitaki sasa, sitaki. Alafu kaka nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Ule mzee najua kabisa hivi kashalianzisha hili, halitaishi hapa. Cha kufanya, najua atarudi tu hapa.
Kabla hujafika huko ni hivi, amesema kwamba Ijumaa narudi kuja kuchukua majibu.
Hapo hapo kwenye Jumaa. Hata kama nisipokuwepo, akija mwambie hivi. Mdogo wangu kuolewa amekubali, lakini amesema mahali milioni 9.
Milioni?
9.
Hicho ndo nakupendea sasa, na sio 9 tu, maana nitaongezepo na mimi 500,000. Tutaongezepo tena.
Hawezi, anaweza nini huyo? Hawezi, hana chochote.
Huwezi kujua.
Mimi ningekuwa simjui hapa afadhali. Maisha menyewe magumu tu aje apate milioni 9 hapa.
Dada atakuja Ijumaa.
Kaka sasa hivi tuachelewa kwenda kanisani.
Yote haina shida.
Ngoja nikachemshe mihogo tule tuondoke.
Haina shida.
Angalau tu ujinga ujinga tu hapa.
Haina tatizo. Nilijua tu dadangu kabisa wale kwenye ule mji. Labda. Lakini asiwe ananizuga tu na yeye akawa amekubali, maana na yeye huwa simuelewi elewi huyu.
Muda wote wewe unakuja ufiki. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa na kazi. Mama.
Poa mzima. Sana. Sasa mimi nimekuita hapa. Kuna jambo kidogo naona haliko sawa.
Jambo gani?
Unajua baba leo kalikuta pale nyumbani. Anasemaje? Mwanangu sasa umeshakuwa. Nikamwambia, ni kweli baba. Akasemaje? Kwa hiyo natakiwa uoe. Nikasema, sawa baba, mimi swala la kuoa niko tayari. Sasa kilichonishangaza. Akasemaje? Mimi mchumba tayari nishakutafutia yupo, nishamuona.
Hebu subiri kwanza. Umchumba ni wa wapi?
Sio kwa mchungaji yule.
Kwani umekubali kumuoa?
Mimi si yule. Mimi nimekataa sababu mimi nimwambia kwamba baba, mimi na mtu wangu ambaye tayari nishapeana naye ahadi. Ina maana kama wewe umeniruhusu tayari nioe, tayari yupo mtu nishamwandaa ni kuoa tu moja kwa moja. Sasa kama mkali anasemaje? Sisi zamani tulikuwa tunachaguliwa mke wa kuoa. Hayo ni mambo ya kizamani.
Na ukajibuje sasa?
Mimi nikamdai kusema kwamba sitaki, lakini baadaye ikabidi tu niondoke bila kuelewana naye, na maana ilibidi tu pale nikaondoka pale.
Sasa sikia, kikubwa ni hivi. Endelea kukataa hivyo hivyo.
Na mimi siko tayari kwa hilo. Siko tayari hata kidogo. Na siwezi nikakubali. Mimi kwa tu nakupa taarifa na mimi kukuacha kikweli siwezi.
Basi sawa, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Mbona haraka sana?
Nina kazi.
Una kazi. Mimi ni hicho tu, tunaweza tukaonana baadaye. Wewe nenda kaendelee na kazi, lakini nilichokuitia ni hicho tu.
Sawa, baadaye.
Haya basi poa. Yaje mtu hapa.
Kia Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Wayahudi na kusema, tubuni kwa maana.
Oje oje hapa. Oji.
Karibu mzee.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe mzee.
Amina, amina. Hapa hapo.
Salama, habari za nyumbani?
Ndio.
Kwema?
Kwema.
Za siku.
Nzuri za siku.
Karibu sana.
Asante sana. Za kwako sikio.
Viti. Haina shida, viti mzee.
Eti. Asante sana bana. Asante sana. Upo?
Mzee nipo.
Ndio.
Nyumbani wanasemaje mzee?
Kule watu tuko wazima, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Pako shwari.
Naweza hapa.
Pako shwari.
Ndiyo, ndiyo. Sasa mimi nimekuja.
Ndio.
Kuja kwangu tuliambizana kwamba Ijumaa nitarudi.
Sawa.
Na nimerudi kupata majibu yangu.
Sawa. Sawa kabisa.
Nimekuja kupata majibu yangu.
Sawa, tuliongea Ijumaa kweli. Na leo ndo Ijumaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukweli mzee, tulikaa tukajadili swala la dadangu kuwa mkamwana wako limekubalika.
Ndiyo. Sawa sawa.
Limekubalika.
Sawa sawa. Kwa kweli nimekubalika, mimi ndio nimekuja kukusikiliza wewe.
Sawa.
Ndiyo.
Kingine tu labda nikuulize sasa kwamba ujio wako labda umekuja moja kwa moja tuzungumze mahali, au pengine umekuja tu kwa ajili ya kupata majibu urudi ukaje upya?
Hapana. Uja wangu nimekuja jumla jumla.
Umekuja jumla jumla.
Yaani nikumaliza hasa.
Basi ni vizuri. Haina shida mzee.
Ndiyo.
Basi sisi tulisimamia kwenye milioni 9.
Milioni 9.
Hiyo hii.
Mbona inaonekana kama hamtaki kumuoa mwana dada yako. Hataki kuolewa.
Sio kwamba hatutaki. Wewe angalia tu tumemtoa wapi mpaka kuja kufikia hapo alipo. Hauzioni hizo gharama? Ameugua toka utotoni mpaka amefikia hapo, kijana wako amemuona. Wewe unataka umchukue kirahisi rahisi mzee?
Ni sawa. Lakini ni hivi. Unapotamka mahela yote hayo utakuwa umekiuka nayo. Kwa sababu mtu anapokuzwa si kwamba kuolewa ni kulipizwa yale madeni ambayo ulikuwa ukitupa pale kijiji. Hapana.
Sawa.
Ni kuongea tu, unaongea bei ambayo ni inayostahili au inayoona kwenye watu kwamba mwanamke sasa anatolewa shilingi ngapi anaolewa.
Pengine nikusikilize mzee, labda wewe ulikuwa umejipanga pangaje?
Yaani kwa mafupi, chukua milioni 2.
Milioni 2 mzee hatuwezi kuchukua.
Nimekupa mahela hayo milioni 2, ni mzigo mkubwa huo.
Yaani chini ya milioni 9 mzee hatuwezi kuchukua.
Chukua milioni 2. Basi na mimi sita, basi inabidi niongeze. Chukua milioni 5.
Kwenye milioni 8 siwezi kushuka mzee, kwa sababu naelewa mimi nimetoka wapi, nimemtoa wapi hiyo.
Sawa sawa, kumtoa kwako kule mbali mimi sijui. Chukua milioni 5.
Milioni 5 hamna.
Milioni 5 nakupa mimi.
Hamna.
Keshi tena sasa hivi. Milioni 5 chukua.
Hatuwezi kuchukua.
Basi itakuwa ni lazima utachukua milioni 5.
Milioni 5 siwezi kuchukua.
Utachukua.
Mzee ni
Iwe isiwe basi itabidi utachukua. Milioni 8 siwezi nikatoa mimi.
basi siwezi kuchukua.
Na utachukua. Na hii itakuwa kama lazima utachukua milioni 5 mimi.
Labda wengine mzee, sio mimi.
Mchungaji, mimi nakupa nafasi ila chukua milioni 5.
Hamna, siwezi kuchukua.
Na lazima hiyo.
Milioni 8 ndio mwisho. Wazee wengine bana. Wewe unasema kwa ulazima kabisa kwamba nichukue 500,000. Kwa lazima. Amekuwa mtoto wako sasa.
Shikamoo baba.
Marahaba mama, ujambo?
Jambo.
Nyumbani.
Salama.
Ndio, ndio.
Mama.
Poa, mzee.
Mama, baba anatoka shamba.
Tutatoka shamba mwanangu.
Aya, poa mama, niende nyumbani.
Haya, haya, haya. Wewe mwanangu, umemwona huyo binti huyo?
Ndio.
Huyo ndo nataka umuoe huyo.
Ndio nimeona.
Huyu mama ni mali, unamwona? Yuko freshi. Utakuwa mchukue huyo. Sawa?
Sawa.
Huyu ndo unaiona? Chuma hasa hiyo. Mwanangu.
Baba.
Mbona umekosa furaha? Baada ya kukwambia kumuoa yule mama ukawa mbona ukawa umevaa nini? Umekosa furaha kabisa.
Hamna baba, kawaida tu.
Kawaida.
Kawaida tu.
Lakini mbona nimekuwa na wasiwasi na wewe?
Kiukweli tu baba, mimi sijalizia kumuoa huyo mwanamke.
Unasemaje?
Mimi sijalizia baba kumuoa huyo mwanamke.
Hujalizia?
Ndiyo baba.
Basi unavyofikiria wewe haiwezekani. Yule mama naye niliyekuonyesha pale ndio anayestahili kuolewa. Mimi unayemsema mimi sikumtaki.
Mimi baba nishakwambia tayari nina mtu ambaye tayari tushapeana naye ahadi ya kuoana na tunapendana.
Sawa, kupendana kwenu si jambo la kuniambia mimi. Ninasema hivi, mimi mwenyewe nilioa kwa kuchaguliwa na wazazi wangu, na wewe pia nitakuchagulia kulingana na familia ambayo niliyoipenda mimi. Ninasema mimi yule mama ambaye unayemtaka wewe, mimi simtaki. Mimi nishakupatia, nimeshakuchagulia. Umemwona yule mama, huyo ndio utamuoa.
Mimi baba siwezi kumuoa huyu mwanamke.
Tena kwa lazima sasa.
Mimi sitaki baba.
Utaka usitake, utamuoa tu. Au nichagulie wewe mwana nani wa kuniletea hapa. Vijana wa leo. Ah, shida sana.
Nishafunga tayari. Ndio natembeaje hivyo? Changamka sasa.
Mwanangu Juma. Na huyu binti huyu. Wewe binti wewe. Wewe. Shanzi huyu. Wewe. Shanzi hao. Ndio maana naongea kila siku vijana hamunielewi. Huyu binti kwanza ana mwanangu eti. Naona kila siku lakini sisikiki. Wewe ndio unayomharibu mawazo mwanangu. Mama nisikuone mara ya pili huko. Shenzi huyu. Naoma lakini sieleweki. Ah. Ngoja niweke jembe langu hapo baadaye nikae nitulie. Maana watoto wanaweza kaniletea pressure. Ha. Ngoja nikae. Maskini wa Mungu. Mali ninayo ya kumwoesha mwanangu lakini anakuwa kiburi. Huyu msichana huyu mbavu sana huyu. Ananiharibia mwanangu, yani kila siku ndio maana analoma kila siku, anielewi. Mbaya sana huyu nikimwona yani shauri yake atakuja nimkomeshe hasa. Jinga sana huyu mama. Ah. Ndio maana naloma wala tu sisikiki. Basi tu.
Baba, shikamoo.
Koma.
Ah. Nimekosea nini baba?
Kaa mbali na mwanangu. Yatakayokutokea utajuta nayo.
Wazee wengine bwana.
Haya, sawa. Leo tunajifunza kwanza dua kabla ya kula, sawa?
Ndio.
Ehe. Unanawa kwanza na maji safi, kisha unasema hivi, utakuwa mnarudia, sawa?
Ndio.
Sema bismillahi
Bismillahi
rahmani.
Rahmani
Sema rahmani, sio la la, ra, kaza ra, sio la, ra.
Rahmani la la la
Ehe, rahmani
Rahmani
rahim.
Rahim.
Bismillahi
Bismillahi
rahmani
Rahmani
rahim.
Rahim.
Ehe, kisha ndo naanza kula, sawa?
Ndio.
Ehe, haya tunaanza kusoma sasa.
Kaka. Asalamu alaykum.
Na karibu. Salamu, kwema?
Wewe Mazamida.
Njema, mtoka wapi? Umeondoka muda mrefu kweli.
Nimeenda kutembea tembea.
Ah, kutembea tembea. Tupo ndo tuko kwenye madrasa hapa tunasoma na wanangu au si wanangu, naita wanangu.
Sawa. Kama nataka kuongea na wewe.
Unazungumza na mimi? Ah, sawa, naomba mnisubirie kidogo hapo, sawa?
Ndio.
Ehe, tunakuja tuendelee, sawa? Haya.
Kaka ni hivi. Unamfahamu mzee John?
Mzee John ya namfahamu.
Ule mzee nimekutana naye, kanitukana, kanipa vitisho.
Kutukana?
Ndio.
Subhanallah. Kwani una ugomvi naye?
Kaka nilishindwa tu kukwambia. Yule kijana wake mimi na mahusiano naye.
Kijana wake. Haula wala quwwata illa billah. Una mahusiano naye?
Ndio kaka.
Mariam, unawezaje kuwa na mahusiano na kijana ambaye si Muislamu hali ya kuwa umelelewa katika maadili ya Kiislamu? Imekuwaje? Vijana mbona wako wengi mitaani humu, kijiji chetu kina vijana wengi wa Kiislamu.
Ni sawa kaka, lakini huu muda sio wa kulaumiana. Pia mapenzi hayachagui dini wala kabila.
Subhanallah. Kwa tufanyaje sasa? Kama siku
Ndio maana nikaja kuomba ushauri wewe na nikakwambia
kwa kweli, kwa jinsi kwanza ninavyomjua yule mzee sio mtu mwema. Hivyo cha kukushauri, hebu achana na huyo kijana. Achana naye kabisa ili kuepusha mengi.
niachane naye.
Yule mzee sio mtu mwema.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Kwa utatekeleza hilo.
Ndio.
Pia naomba ushikamane sana na ibada. Muombe sana Mwenyezi Mungu. Tumeelewana?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Aya sawa, nitashukuru kama utafanya hivyo.
Ngoja mimi nikapike.
Aya sawa. Bismillah. Ratifa, wameenda wapi tena hawa?
Aha, afadhali nimekuona.
He. Kwani kuna ugomvi? Ila
Kuna tatizo. Hivi wewe huwa unaongea nini na babangu?
akati nikuulize wewe, babako anaongeaga nini na kakangu?
Okay, tuyaache hayo. Wewe uko tayari kuolewa na mimi?
Niko tayari kuolewa mimi. Hivi wewe unavyoniangalia mimi nakuolewa na wewe? Mimi niolewe na wewe. Kwa kunionaje?
Ina maana hauko tayari kuolewa na mimi?
Siko tayari kuolewa na wewe. Kama una hilo wazo futa. Sasa kuolewa na wewe wakati mimi na mtu wangu ambaye tunampenda, tuna ahadi, tumeoana ahadi nyingi. Nije niolewe na wewe? Kwa lipi ulilonalo hasa? Eh? Umetumwa nini?
Sikiliza, ni hivi. Kwa kuwa umesema kwamba wewe hauko tayari kuolewa na mimi, hilo jambo kwanza limenifurahisha sana. Kiukweli mimi baba nyumbani ananiforce nikuoe wewe.
Eh?
Lakini mimi sijalizia kukuoa wewe. Kwa kuwa na wewe umesema kwamba hauko tayari kuolewa na mimi, hilo jambo yani limenifurahisha sana. Sasa sikiliza. Kuna kitu. Wewe si hauko tayari kuolewa na mimi.
Mimi siko tayari kabisa, yani futa hilo wazo.
Wewe simamia hapo hapo kuwa hauko tayari kuolewa na mimi. Na mimi nitasimamia pale pale niliposimamia kuwa siko tayari kukuoa wewe.
Sidhani kama utakuja kuota ndoto kwamba mimi nimekubali kuolewa na wewe. Na hilo yani lisahau katika maisha yako, siko tayari na siwezi. Kamwambia na babako. Tena afanya kome kuja kwetu. Eti nataka kuwa sitaki. Atafuta mwanamke mwingine lakini sio mimi. Kamwambie na usiache.
Sasa sikiliza.
Nini?
Wewe simamia hapo hapo. Sio utaki kuolewa na mimi. Simamia hapo hapo, utaki na mimi sitaki.
Sitaki ndio. Ah! Kamwambie babako na usiache kumwambia.
Wazee wengine changamoto. Hapa kumbe maneno mengi.
Kumbe
Analazimisha.
kaka. Naona upo nasoma sana.
Unasemaje? Kama kawaida yangu.
Kaka,
Dada.
mimi nimekuja hapa na jambo langu tu.
Sawa. Naomba nikusikilize.
Nimeenda kule bondeni, ndio narudi, nimekutana na yule kijana kwa mzee John yule Juma. Sasa kabla sijakutana nikawa alikuwa na hamu sana ya kuonana na mimi.
Kaanza kuniuliza, hivi wewe unaongea nini na mzee wangu? Sasa mimi naongea nini na baba yake? Nikamuuliza, labda wewe nikuulize, wewe babako anaongea nini na kaka?
Yule kijana ndo anakuhoji wewe.
Ndio. Mimi nikamwambia kabla nikuulize wewe unaongea nini, wewe babako anaongea nini na kaka yangu? He? Mama anataka kuniambia hujui chochote? Nikamwambia mimi sijui chochote. Sasa nataka nikwambie kitu. Babangu mimi ananiforce nikuoe wewe na mimi siko tayari kukuoa wewe. Nikamwambia yani kama wewe uko tayari na mimi siko tayari kukuoa, maana mimi na mtu wangu ambaye nampenda, sio wewe.
Kwa hiyo kijana hayuko tayari kumbe.
Hayuko tayari kabisa, kakataa kabisa, kata kata, hataki.
Mzee ndo analazimisha.
Ndio.
Basi atakuwa na lake jambo. Usije ukaenda kutolewa kafara mdogo wangu.
Ndio maana mimi toka mwanzo nilikataa kuolewa na kwenye hiyo familia ya mzee. Mimi nilikuwa sijapenda kabisa.
Basi ni jambo tu tumshukuru Mungu kwa sababu limeshindikana. Pengine ungeenda kutengenezwa msukule.
Kwa kweli. Kwa kweli kakaangu. Hey.
Yule mzee ana lake jambo dada. Ndio maana nilikwambia kikubwa tu tushukuru Mungu kwa sababu imefanyaje? Imefeli hiyo.
Ili jambo limepita. Unajua sisi watu wa Mungu, Mungu hajawahi kutuacha.
Ndio. Na Mungu lazima huwa atende kwa sababu kama kuna jambo baya lazima lizihirike.
Kaka.
Basi tutanunua na nyama leo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natarajia iwe hivyo kabisa.
Aisee kaka.
Kwa sababu yani nashukuru sana. Kama imeshindikana nashukuru sana.
Mimi mwenyewe nimefurahi. Ngoja mimi kaka niingie huku ndani kwanza.
Haina shida dada.
Haya.
Kandae andae.
Haya hapo.
Haina tatizo.
Kaa kimya wewe. Wewe.
Wenye mji wamevamia mgongo, wenye mji wamevamia.
Kimya. Acha shobo wewe.
Washirika nimewaita hapa niwape majukumu.
Ndio mkuu.
Mnamjua yule msichana Selina?
Ndio.
Ndio.
Wa kwa mzee Yohana?
Tunamfahamu ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Yule anatakiwa awe mkamwana wangu.
Haina shida mkuu, tunataka tufanyeje?
Sasa ninawapa majukumu tofauti tofauti, kila mmoja na majukumu yake.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Magina, wewe utaenda kuchukua mchanga sehemu anapokanyaga zile nyayo zake, unanielewa?
Ndio mkuu. Kazi ndogo sana mkuu.
Uniletee hapa, sawa?
Nitatekeleza.
Na wewe Simba Lugobi, ukalete nguo yoyote utakayoipata uniletee hapa.
Ndio mkuu. Hata chupi mkuu.
Hamna shida.
Sawa mkuu.
Mnaweza mkaondoka.
Sawa.
Mkuu.
Sijalewa.
Naam.
Tulia wewe.
Sijalewa.
Naam.
Kaa kimya wewe.
Magina, nakusikiliza.
Nafanya kusudi.
Tumeitikia wito mkuu.
Sawa kabisa. Ninaomba nilichoagiza mniletee kila mmoja. Kiko wapi?
Mkuu.
Ndio.
Kazi hiyo naagiza imeshindikana.
Ndio. Imeshindikana
Yule binti anaonekana yuko vizuri sana.
kukupita wewe au kutupita sisi, na kutuma mara ya mwisho ukafanye kazi uniletee hapa ni ambayo niliyokutuma.
Sawa mkuu.
Sawa?
Nitashukuru mkuu.
Simba Lugobi, niko kwako hapa.
Ndio mkuu.
Naleta kazi yangu, leta kazi yangu, leta kazi yangu.
Kama nilivyokuambia mwanzo mkuu, mimi waga sishindwi kitu.
Ndio. Sawa sawa. Naomba basi ulete hapa.
Natamani hata hiyo kazi uliyompa Kilangaso ungenipatia mimi. Ningeifanya tena bila wasiwasi mkuu.
Sawa sawa.
Shida yako hii hapa mkuu.
Ngoja niweke maduada yangu hapa. Wewe Simba Lugobi unanitania mimi.
Kwa nini mkuu?
Umeniletea suruali ya mwanaume.
Suruali?
Hii si nguo ya mwanamke hii. Ni suruali kabisa, unanitania.
Hapana mkuu.
Unaleta masiara kwenye kazi.
Sivyo ambavyo mimi nilitaka mkuu.
Unataka uje uadhibiwe?
Wamenichezea mchezo mkuu.
Unaona feli sasa.
Mkuu, naomba unipe nafasi tena. Nitajitahidi mkuu.
Basi nakupa mara ya mwisho ukajitahidi ili kuniletea kazi yangu nifanye kwa uadilifu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Nawapa muda mpotee sasa hivi. Potea.
Sawa.
Vijana wanataka kuleta masiara kwenye kazi.
Sandakalawe mwenye kupata, sandakalawe mwenye kupata. Haya kakawe
We.
Tufanye kazi iliyotuleta.
We.
wanaitaka
Tulia.
Uambie nini na mkuu?
Yuhu!
Fanye kazi.
Mimi sijawahi kushindwa kitu. Mimi sijawahi kushindwa kitu. Unamuona huyu? Unamuona huyu?
Mbona mimi nilikuwa naangalia mikono imefua hapa, ziko wapi? Mbona kuna swali ya kaka tu. Mungu wangu.
leo leo silali mwenyewe,
Ndio washirika. Mmefika muda mrefu.
Tumerudi mkuu.
Mmerudi.
leo leo
Ndio mkuu.
Ndio. Bila kupoteza muda, ninaomba kazi zangu nilizowatuma mwakilishe hapa.
nalala na wewe,
Sawa mkuu.
Ninaanzia wewe Magina. Kazi yangu niliyokutuma iko wapi?
Kazi iliyonituma mkuu nimetekeleza kama unavyotaka.
Umetekeleza. Basi nitashukuru endapo kama umekamilisha. Oh, barabara. Mambo mazuri.
Mkuu, yule binti alikuwa ni mgumu sana.
Ndio. Atatuweza sisi.
Nimepambana kadri niwezavyo.
Ni ndio nilikwambia wewe, yule hawezi akatuweza sisi. Ni wanaume. Ndio Simba Lugobi.
Ndio mkuu.
Niko kwako. Naomba mzigo wangu uniletee.
Ndio mimi baba la baba baba lao.
Nikabidhi tayari kwa mwenzako nishachukua. Ndio.
Mimi mkuu sishindwi kitu.
Sawa sawa, ngoja niweka ili nipokee vizuri. Naomba kazi yako niipate hapa.
Shida yako hii hapa mkuu.
Safi kabisa, barabara barabara.
leo leo silali mwenyewe.
Sasa kazi hii tumeimaliza.
Kimya wewe.
Nanisikia washirika? Kazi tumeimaliza.
Sawa sawa mkuu.
Ndio.
Tunaanza kazi kukamilisha hili zoezi.
Hapa hapa mkuu.
Hapa hapa yule mama apate majibu kule nyumbani.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa mkuu.
Basi kila mmoja ashike hapa ili tuanze kwa mikono miwili. Fanya kazi, fanya kazi, mizimu ya kutoka magharibi, yatoka kaskazini, yanayotoka mashariki, ili kumjeruhi ili mama apate kuugua. Fanya kazi. Tayari kabisa. Washirika, tumemaliza hii kazi.
Ndio mkuu.
Hakuna shida mkuu.
Ndiyo.
Mkuu.
Na mshirika,
Natamani kujamba mkuu.
jikaze ili kumaliza zoezi letu, kila mmoja akajisaidia anavyoweza wewe mwenyewe.
Sawa mkuu.
Tunaweza tukaondoka tukajisaidie.
Sawa.
Sawa mkuu.
Wali aloniona. Dada. Wapi dadangu?
Kwanza hata kaka umekuja muda mwafaka. Mama nimekusubiri mpaka nimechoka. Mimi kaka naenda kuolewa.
Hivi unayoongea ni wewe au mwingine?
Kaka ni mimi.
Unaenda kuolewa wapi?
Kwa Juma.
Lakini si wewe ndio uliniambia kabisa kwamba yule kijana hakutaki.
Ah. Sasa nilikwambia siku nyingi sio leo. Sasa hivi mimi ndo nasema nimeamua naenda kuolewa.
Hivi aliyekuwa ananiambia kwamba sikiliza, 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 naomba unisikilize, mimi ni kaka yako.
Kaka unanichelewesha, mimi naenda.
Kwa hiyo uniheshimu au?
Sasa mimi naenda kuolewa. Au nikuheshimu nini?
Aliyeniambia hapa kwamba yule kijana hana nia ya kukuoa.
Ni ulikuwa utani tu, sasa hivi mimi nataka. Nitabaki salama eh.
Hivi unaigiza?
Kaka naigiza, mimi nakwambia ukweli, naigiza nini? Mimi naenda kuolewa kaka, mbona hivyo?
Odi, odi, odi.
Basi haina shida.
Odi, odi.
Wow, karibu.
Karibu.
Mimi ujio wangu huu nimemwijia mke wangu.
Mke wako
Mke wangu.
yupi huyu?
Mimi.
Huyo hapa hivi.
Lakini mbona mnanichanganya nyinyi? Nashindwa kuwaelewa.
Sasa mimi mke wake.
Wewe uliniambia kwamba huyu ni kwamba hakutaki. Leo
Utani tu kaka, nilikuwa nakujaribu ananitaka.
haya, haina shida, nendeni.
Aya, twende.
Haya, tutakuwa tunaonana.
Baki salama eh.
Nendeni.
Haya.
Salimia babu.
Haina shida. Vijana wengine bana. Ila huyu dada amepata tatizo gani? Lakini naamini Mungu atatenda kwa sababu Mungu huwa anajibu.
Baba. Baba.
Naam.
Nirudi kulala tena?
Jana nilifanya kazi sana, ikawa ni kazi nzito. Karibu mwanangu. Ah, wao mwanangu wao.
Tayari baba.
Yaani umeniachia mwiba wangu huyu.
Tayari huyo hapa.
Ay. Sasa karibu mama, karibu.
Asante, shikamoo baba.
Marahaba mama, jambo. Vya nyumbani kwenu huko?
Jambo baba zao. Salama baba.
Ndio. Kaka yako mzima?
Ah, jambo.
Ndio. Karibu sana mama, ujisikie nyumbani hapa.
Asante baba. Haya.
Kwa baba mambo yamekwisha.
Yaani confidence fresh kabisa.
Weka mzigo wako ndani.
Peleka mzigo wa mama humo ndani.
Tuweke humo humo.
Peleka ndani. Mama karibu sana ujisikie nyumbani hapa.
Asante baba. Naona mpo.
Karibu sana, karibu sana. Nipo. Mwanangu tupo.
Ah, kwa baba ndio hivyo.
Yaani umenifurahisha baada ya kukamilisha zoezi langu, yani safi kabisa.
Basi. Ah?
Yaani na kesho mnadani eti ukaangalie ile mbuzi, yani tule na yani
Acha. Mbuzi, nyama eh. Sawa baba. Kakae pale hivi.
Mama kuna kiti hapa mama.
Asante baba.
Ndio.
Kwa baba ndio hivyo tayari.
Sawa sawa. Haya kaeni basi na mwenzako pale, mimi ngoja nikapumzike kidogo humu ndani.
Ah, wewe pumzika, wewe pumzika.
Wewe kaeni na mwenzako pale.
Haya sawa. Haya.
Mpigeni story na mimi ngoja.
Haya baba, wewe pumzika.
Haya haya haya. Oh, Juma kidogo yani hebu njoo.
Ah, naomba baba.
Yaani sawa kitu fulani hapa. Ngoja nikuagizia hapa. Mwanangu usilale lale. Kale mzigo sasa hivi. Nipate mjukuu.
Na wewe baba.
Nenda mwanangu nenda.
Sawa baba, nimekuelewa. Sawa baba.
Nenda nenda nenda. Kwa hiyo mimi nilale huko.
Haya.
Binti ambaye unayeonekana hapa kwenye kioo changu hiki, kuanzia leo umeshakuwa chizi. Umenichelewesha kupata mwanamke anayetaka kuolewa na mwanangu. Kwa hii dawa yangu hii, mimi sio kuchezewa. Nimemaliza, sirudii tena.
Sikieni sasa niwapange msio na haraka.
Ndio.
Huyu dada huyu mimi namfahamu mwanangu.
Cha utani.
Unamjua?
Namjua ndio, juzi kati tu mwanangu tulikuwa naye tauni.
Acha zako, acha zako mwanangu.
Kweli sasa mimi nitaongopea nyie masela.
Kwani tukimbize kama unamjua wewe?
Sasa yani ndo na mimi nashangaa sasa ndo sielewi.
Anaishi wapi kama unamfahamu kweli?
Huwa anakaa pale kwa yule mdogo wake na ustazi yule ustazi nani Juma yule.
Kwani tukimbize kama unamjua wewe?
Ina maana anaishi kwa Juma huyu dada?
Yule ustazi yule unamfahamu yule ustazi mfupi mfupi hivi.
Eh?
Nafahamu vizuri sana.
Ndo huyo huyo sasa, si ndo mdogo wake huyu. Kweli jamani, sasa sikieni.
Acha utani wewe.
Usikieni sasa niwaambie kitu. Mimi hapa cha kufanya, ngoja nikimbie chapu kule kwa ustazi alafu nikamgee taarifa.
Haina shida sasa.
Oh, haina noma.
Aya, poa poa. Chapu poa mwanangu.
Basi. Poa.
Wai.
Yaani nimefurahi baada ya kufanikisha mwanangu kumleta huyu mama. Yaani inabidi niimbe na nyimbo za zile za zamani kabisa. Nilikuwa na wake wawili, mmoja nilimwacha kwa sababu ya matatizo, maisha yalipanda. Nilikuwa na wake wawili, mmoja nilimwacha kwa sababu ya matatizo.
Baba, baba. Baba.
He, marahaba, ujambo?
Shikamoo. Sijambo.
Ndio. Mbona unakuja unakimbia kimbia huko?
Baba.
Ehe, niambie kuna nini huko?
Nimekutana na yule binti nilikwambia.
Binti gani tena mama yumo ndani humo? Binti gani tena huko?
Yule nilikwambia nataka kumuoa.
Ah, kwa nini unanielezea habari ya yule mama mimi?
Lakini baba kawa chizi.
Achana naye yule bwana. Sasa kawa sisi umfanyeje sasa?
Ni kawaida.
Sasa shikasirika yuko kwao. Kwani kuna tatizo sasa sisi hapa? Wewe unaweza kutoa msaada kwa wenzako? Ushakuwa tajiri?
Mimi kwa nakupa tu taarifa, maana nimekutana njiani.
Ah, mimi hayanihusu kabisa.
Haya basi sawa.
Nenda kwa mama mlo kaongea naye humo. Kalia yale masuala ya nje huko. Sawa?
Baba.
Wewe onyesha upendo kwa mama huku. Ah, kwa hiyo niko kitu nafikiri sijui na mawazo kama unanifanya nikasahau hata mwimbo nilikuwa naimba. Nilikuwa na wake wawili, mmoja nilimwacha kwa sababu ya matatizo, maisha yalipanda. Ah, kumbe sababu ya walankusio, sasa vita imetangazwa.
Yuko wapi sasa?
Alikuwa hapa.
Wapi?
Hapa alikuwa hapa, alikuwa anacheza hapa.
Wewe tukamwangalia.
Karibuni. Karibu. Karibu bwana shemeji.
Kaka naona upo na mapambio. Hujaachaga tu.
Bado tupo tunamtumikia Mungu.
Kweli.
Kwa sababu hapa tunaishi kwa uwezo wa Mungu.
Kawaida.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Jambo kaka, za hapa.
Salama. Naona umenenepa.
Hey.
Shemeji, habari sasa?
Salama shemeji, habari za nyumbani?
Salama tu.
Kwema huko unasemaje?
Huko ni kwema sana, hawana neno.
Umetunyima nini?
Kocha kuwa nyima. Hamna chochote.
Sawa.
Unachokiona huku na kule vile vile.
Sawa.
Za siku nyingi, mbili tatu hivi.
Aise, njema. Njema sana.
Sasa mheshimiwa, sisi tumeitikia wito wako.
Sawa.
Sema,
Wito wangu ni kweli niliwaita. Nimewaita nikiwa na sababu kuu moja.
Ndio.
Unajua sisi watumishi wa Mungu kuna mambo mengi tunakutana nayo. Leo na kama siku ya tatu yananijia maono kwamba ndoa yenu haiko salama.
Naona.
Salama. Basi sisi kama tunapenda eti.
Unaweza ukaona hivyo. Na mimi mpaka nikuite ujue kuna kitu ambacho nachokiona haiko salama.
Kitu gani?
Kwa hiyo nimewaita ili tufanye maombi ili kuimarisha maisha yenu, maisha yangu pia.
Labda nikurudishe nyuma kidogo. Na maana wewe unachokiona ni kipi kwenye maono yako, yani unaona nini?
Yaani kwenye maono yangu maana yake katika mnakoelekea kuna matatizo. Sasa ni nyinyi mnasubiri mpate matatizo au ni tujiweke mbele za Mungu mambo yakae vizuri.
Lakini nikiangalia, mbona sisi hatuna matatizo yoyote.
Hamna hata kelele zozote nyumbani, sisi tunaishi kwa amani tu.
Wewe haujaugua wiki mara mbili.
Kweli.
Sasa kaka, kuumwa ni kawaida, ishi wewe binadamu nani usiumwe.
Dada, usijifanye mjuaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu, wewe mwenyewe unajua toka zamani tumetoka mbali. Bwana shemeji, mimi niliomba tu kitu kimoja, tufanye maombi, tuachane tukiwa salama, hakuna tatizo.
Ndio. Yaani
Sasa maombi tena. Kaka hujaachaga tu na wewe.
Basi nisiwalazimishe, maana neno la Mungu linasema usimlazimishe mtu kwa kitu ambacho hakitaki.
kwa hiyo tufanyie maombi ili linalokuja kututokea lisitutokee au?
Maisha yenu yawe vizuri. Nyinyi hapo mnajiona mko huru, lakini wafungwa kwa sisi ambao tunaona mbali. Hapo mnajiona mko huru, lakini mmefungwa minyororo.
Natuomba sasa.
Haya, sawa shemeji, mimi niko tayari.
Ni jambo jema.
Sawa, niko tayari.
Tunapiga magoti.
Subiri. Subiri kwanza nichukue Bible ndogo.
Kaka naye anatuzuga tu. Maono gani? Kwa maono gani alionao yeye hapa?
Aliyekuwa na
Mbona hajawahi kutabiri kwamba kuna mvua itanyesha? Au? Ananichelewesha tu. Usingekuja hapa.
sasa naomba mpige magoti ili niweze pigeni magoti hapa.
Magoti.
Nasikia
Mwanangu, natamani hata nikae mwanangu. Sikia nikwambie mimi. Ni hivi. Unajua tumezunguka sana bila hata mafanikio yoyote. Unaona? Na mpaka sasa hivi kiangalia sasa hivi jioni inaingia. Unaona? Sasa mimi cha kushauri ustazi ni hivi. Twende nyumbani kesho pakikucha tutajua nini cha kufanya.
rafiki yangu, ndugu yangu, yule ni dada yangu, ni sister yangu, ni damu yangu ile.
Ingobo nielewe tu hilo.
Nitawezaje kupata usingizi hali ya kuwa dada yangu hayupo nyumbani? Mbaya zaidi umesema amekuwa chizi. Unaelewa lakini maana ya uchizi?
Najua ndio.
Sasa sikia, wewe kama umechoka naomba ende nyumbani, sawa? Kapumzike, mimi nitalala hapa hapa tu barabarani, nitakaa nazunguka zunguka mtaani, nitatoa taarifa sehemu mbalimbali. Naweza nikafanikisha kumuona. Wewe nenda nyumbani ndugu yangu, usije ukachoka, sawa? Nakuomba tafadhali, nashukuru sana kwa taarifa.
Nasikia ungenielewa.
Hapana.
Hata kesho nao ni siku pia, pakikucha tu mimi nitaungana na wewe bega kwa bega.
Ni sawa, na nimeshakuelewa, lakini naomba uende nyumbani. Nitaenda baadaye. Wacha niendelee kumtafuta kwanza kwa sababu bado kamwanga naruhusu. Yeah.
Basi tutakuwa tunawasiliana au sio?
Ah, sawa, inshallah.
Basi kazi njema.
Tuko pamoja.
Haya.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Baba, katika jina la Yesu ulo juu mbingu, mfalme wa mbingu na nchi, hakuna muweza mwingine zaidi yako Baba, wewe ndiye uliye juu tunayekutegemea. Tazama Baba, maisha ya hawa vijana naenda kuyaweka mbele zako. Tazama maisha ya huyu binti naenda kuyaweka mbele zako Baba. Kamtazame ukamwangazie, kama kuna hila zote za mwovu ibilisi zikapate kushindwa. Naenda kuziangamiza sasa. Maana kama wewe Mungu ulimtetea Daudi kipindi anapigana na Goliati akampiga jiwe moja, Baba, na hawa naomba katende muujiza juu yao katika jina la Yesu. Naenda kusimama kinyume na hila zote za ibilisi katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Kama kuna pepo ndani ya huyu kijana, naenda kuangamiza. Kama kuna pepo ndani ya huyu binti, naenda kuliteketeza kupitia moto wako. Fire ikaangamize katika jina la Yesu. Nyanyuka binti, nyanyuka. Kijana, nyanyuka. Nyanyuka katika jina la Yesu. Mungu anatenda muujiza. Unajisikiaje?
Mkuu, huu ni uchokozi mkuu.
Naam. Hey.
Msikimbie, msikimbie.
Kero inakuta nyumbani.